Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Zangu watazamaji watukufu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunawakaribisha tena katika TV yenu ya Afrika. Maudhui ya mazungumzo yetu ni katika hadithi ya Muadh bin Jabal au wasia wa Mtume kwa sahaba wake mtukufu ambaye ni Muadh bin Jabal. Tumeelezea faida katika maudhui iliyopita au katika kipindi kilichopita kuhusu faida za takwa. Na takwa kama tulivyoelezea ina faida nyingi sana. Nakumbuka, kama utakumbuka ndugu yangu mtazamaji, tumeishia katika kipindi katika faida ya 8 katika faida za takwa. Na leo tunaendelea katika faida ya 9 katika faida za takwa. Faida ya 9 katika faida za takwa, ndugu yangu mtazamaji, ni mahabbatullahi lilmuttaqi, ni kupata mahaba ya Mwenyezi Mungu. Wewe ukiwa utapata mahaba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani uwe ni miongoni mwa watu wanaopendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, watakiwa uwe na takwa. Takwa ni sababu ambayo inakufanya wewe kupata mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mapenzi ya Allah si kitu kidogo. Leo wewe ukiambiwa unapendwa na mtu gani katika watu wakubwa hapa duniani au katika serikali au kwa mtu yoyote ambaye ana heshima katika mji au ana cheo, ana wadhifa mkubwa sana au tajiri fulani, ukiambiwa wewe anakupenda na wewe ni kipenzi chake, unakuwa na heshima kubwa sana, na hata watu pia vile vile watakuheshimu kwa sababu wewe ni kipenzi cha mtu fulani ambaye ni mkubwa. Lakini hebu fikiria kwamba wewe ni kipenzi cha nani? Cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni fadhila kubwa sana na hiyo ni sharafu kubwa sana. Si yoyote yule ambaye atapata mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ila wale ambao ni wacha Mungu, wale wanaogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha yuhibbul muttaqin, inna Allaha yuhibbul muttaqin, Allah anawapenda wale wanaomuogopa yeye. Ndugu mtazamaji, ikiwa wewe utakuwa unapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe unajisikiaje? Au unaonaje katika nafsi yako wewe ikiwa wewe utakuwa ni kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Leo hii atamke mtu tu wa kawaida akwambie mimi sikupendi wewe, yani utajisikiaje wewe, mtu wa kawaida? Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akikwambia wewe hakupendi wewe utajisikiaje? Ni zaidi, kwa sababu wewe katika maisha yako na mambo yako yote huna unayemtegemea zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah atakuwa anakupenda wewe, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akishakupa wewe mapenzi yake, basi umefaulu wewe. Yaani ni katika watu ambao utakuwa wewe umefaulu. Kwa hiyo katika faida za takwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa wewe ni kipenzi chake, anakupenda. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha yuhibbul muttaqin, yuhibbul muttaqin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda wale wenye kumuogopa, wale wenye takwa, wale ambao wanafuata maamrisho yake, wale ambao wanaacha makatazo yake. Hao ndio vipenzi vya Allah. Kwa hiyo hiyo ni faida ya takwa. Usione kwamba wewe ukifanya ibada na ukaacha maamrisho kwamba ni juhudi zinaenda bure. La, unapata faida kubwa sana. Na faida miongoni mwa hizo ni kwamba wewe utakuwa ni kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni katika miongoni mwa faida za takwa. Na miongoni mwa faida nyingine za takwa, ndugu mtazamaji, ya 10 na ya 11 na ya 12, tukizichanganya zote, kwanza ni intifaul khawf, unaondolewa wewe kuogopa, yani Unaondolewa wewe kuogopa mambo ya dunia, kuogopa maisha, kuogopa viumbe, kuogopa, yani hofu yako kubwa iko kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani unaondolewa hofu kabisa katika dunia hii. Yani wewe huogopi mambo yanayopitika hapa duniani, utakula nini, maisha yako yatakuwa nini, Wewe hufikirii hilo, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ukimwogopa kisawasawa anakuondolea hofu kama hiyo. Alafu anakuondolea huzuni. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuondolea huzuni, unakuwa sio mtu mwenye huzuni. Leo utakuta watu kila mara mtu amepita uso umekunjika, hana raha, hana furaha, watu wamejaa na huzuni. Ukimuuliza atakwambia bwana ni hivi nyumbani, maisha nini, amejawa na huzuni katika roho yake. Lakini unapomwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala vizuri vile inavyotakikana, wewe hutakuwa na huzuni. Mambo ya huzuni ndani ya moyo wako yanaondoka kabisa. Wewe utakuwa saa zote unakabiliana na mambo yako kwa furaha sana, iwe ni jambo zuri au hata baya, lakini hujiwi na kitu kinaitwa huzuni. Huzuni itaondoka ikiwa wewe utakuwa ni mwenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya 11, ya 12 ni kwamba wewe utapata bishara njema, nailu albisharati fi dunya wal akhirah, utapata bishara dunia na akhira. Kwa kuwa na wewe unatakwa, basi utapata bishara nzuri, yani utakuwa wewe unapewa bishara njema tu hapa duniani na wakati utakapokwenda siku ya kiyama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, Subhanahu wa Ta'ala anasema ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila likalimati la tabdila likalimati Allah. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la tabdila likalimati Allah dhalika huwa al-fawz al-azim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim, jueni kwamba wale vipenzi vya Mwenyezi Mungu, wale vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawana hofu, hawapati hofu katika maisha yao. Wala hum yahzanun, wala hawana huzuni, hawapati huzuni. Nao hao ni watu gani? Alladhina amanu, ni wale walioamini, wakanu yattaqun, na akawa wanamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lahumul bushra, hao watu wanapewa bishara njema fil hayati dunya, hapa hapa duniani, wa fil akhirah, na akhira watakapokwenda kutana na Mola wao wanapewa bishara njema. Dhalika la tabdila likalimati llah, hakuna maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayabadiliki. Dhalika huwa alfawzu alazim, huko ndo kufuzu kulikokuwa kukubwa. Wewe ndugu yangu Muislamu, utakapokuwa na takwa kisawasawa, basi mambo kama haya utakuwa wewe unayo ndani ya nafsi yako, na utaepushwa na vitu kama hivi. Utakuwa huna hofu, huna huzuni, na unapoishi duniani unapewa bishara, Allah anakubashiria mambo mema, na akhira pia vile vile unapata bishara njema, unakaribishwa na malaika vizuri, kwa sababu ulikuwa ukimcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na maneno ya Mwenyezi Mungu hayabadiliki. Na huko ndo kufaulu kuliko kuwa bora zaidi. Kufaulu bora ni kule kuwa utakaribishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya kiyama vizuri. Kwa hiyo yeye mtu mwenye takwa anakuwa haogopi watu, haogopi watu watasema nini, yeye anamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa sababu hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anampa ubainifu haraka sana kuliko mtu mwingine. Kwa sababu dunia hii ukiwa mcha Mungu utakuwa wewe lengo lako la kuwa mcha Mungu ni kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa sababu wewe unataka kumridhisha Allah, basi ni rahisi mcha Mungu kufuata haki. Mtu yote mcha Mungu yeye ni rahisi kufuata haki, na ikiwa yeye hamuogopi Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi si rahisi kunyoka katika haki. Lakini sababu za kuwa wewe ni kuwa ni mwenye kuifuata haki, mojawapo ni uchamungu, kwa sababu kumejaa mambo mengi yamejaa sasa hivi. Yani utakuta huyu asema hivi, huyu asema hivi, lakini wewe hebu elekea kwa Mola wako. Unapokuwa ni mcha Mungu kisawasawa, basi Allah atakuongoza, Allah atakufikisha katika lengo lako, kwa sababu wewe tayari ni mcha Mungu, unamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, enyi mlioamini, mnapomwogopa Mwenyezi Mungu kisawasawa, basi Allah atawapa upambanuzi. Utapata tu upambanuzi, utajua kabisa hii ndio haki na hii ni batili. Unapokujia mambo ambayo unaona yanakutatiza, basi unaporudi kwa Allah kisawasawa, ya Rabbi, hebu nakuomba kwa uwezo wako nionyeshe haki iko wapi na batili iko wapi. Basi kama kweli ndani ya moyo wako wewe unamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi utakuta upambanuzi unakuja, na inshallah biidhnillahi ta'ala haki utaiona na utakuwa ni mwepesi kwenye mwenye kuifuata haki, kwa sababu wakati unapokuwa ni mcha Mungu hupati shida, yani huoni tabu wewe kuifuata haki, ikiwa kweli wewe ni mcha Mungu na unajua kabisa hii ndio haki, hii ndio haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hivi ndivyo alivyoamrisha Allah na hivi ndivyo alivyoamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi wewe utaifuata haki wala hutapata matatizo yoyote. Kwa hiyo faida ya takwa ni kuwa wewe utapata upambanuzi wa kuijua haki na kuifuata. Na katika faida nyingine za kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu yangu mtazamaji, ya 14 na ya 15 pamoja. Ya 14 ni takfiru sayiat, utasamehewa madhambi yako. Yani takwa inakuwa ni sababu ya wewe kusamehewa madhambi yako. Wa ta'dhimu al-ajr, na malipo yako yatakuwa ni makubwa sana. Hii ni katika faida ya takwa pia vile vile. Unapokuwa wewe unamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kisawasawa, basi kuna madhambi ambayo wewe huyajui Allah anakusamehe. Kuna madhambi ambayo wewe, binadamu hakosi madhambi, ni mtu mwenye kufanya madhambi sana, lakini mbora wao ni yule anayejua kwamba yeye amekosea na akatubia. Lakini sasa utakuta ucha Mungu alionao mtu, baadhi ya madhambi yake Allah inakuwa ni sababu ya kumsamehe madhambi yake. Na pia malipo yake mtu mwenye ucha Mungu, malipo yake pia anakuwa ni makubwa, kwa sababu watu wanapishana, kila mtu na daraja yake. Ndugu yangu mtazamaji, kila mtu na daraja yake, kila mtu ana daraja yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman yattaqillaha yukaffir anhu sayiatihi wa yu'dhim lahu ajra, yoyote mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe madhambi yake, na pia anayakuza malipo yake yanakuwa ni makubwa sana. Kulingana na takwa alionayo mtu, basi malipo yake yanakuwa ni makubwa pia vile vile. Asamehewa madhambi na pia vile vile malipo yako yanakuwa ni makubwa kabisa. Hebu angalia ndugu yangu mtazamaji, namna ya faida za takwa, namna ya wewe sababu, yani faida ya kuwa wewe unamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kweli kuna faida kubwa sana. Na hiyo kusamehewa madhambi na malipo yako yanakuwa ni makubwa, sio kitu kidogo pia vile vile. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman yattaqillaha yukaffir anhu sayyiati, mwenye kumwogopa Allah kisawasawa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe madhambi yake, na pia vile vile wayu'dhim lahu ajra, na malipo yake pia yanakuwa ni makubwa. Malipo ya mcha Mungu tofauti na mtu mwingine ambaye anafanya amali, ambaye ucha Mungu wake au haukutimia, ni mdogo, hana ucha Mungu, basi malipo pia yanapishana. Katika faida ya 16 katika faida za takwa, ndugu zangu mtazamaji, at-taqwa sabilul falah, takwa ni njia ya kufanikiwa, ni njia ya kufaulu, ni njia ya kupata wewe mafanikio.
Unataka mafanikio, watu kila mtu ataka mafanikio, ataka mambo yake yawe mazuri, ataka mambo yake yaende vizuri, asipate hasara katika mambo yake. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuambia wattaqullaha la'allakum tuflihun, wattaqullaha la'allakum tuflihun, muogopeni Allah ili mpate kufaulu. Mnataka kufanikiwa mambo yenu, basi kwanza muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamwezi kufanikiwa jambo lolote katika sehemu yoyote au mahali popote au watu wowote, hawawezi kufanikiwa ikiwa wao hawamuogopi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndio muumba wa kila kitu, yeye ndio mwenye kujalia lile la kheri na la shari, yeye ndio mwenye kulijalia. Kwa hiyo wewe unapotaka mambo yako yafanikiwe, hebu kuwa mcha Mungu. Japokuwa waweza ukaona mafanikio madogo unayoyapata, pamoja kwamba wewe sio mcha Mungu na bado unapata mafanikio, basi ukimcha Allah Subhanahu wa Ta'ala mafanikio yatakuwa ni makubwa zaidi. Kwa sababu yani yule mtu akiwa ni mcha Mungu, basi anakuwa anaangalia yale mambo ambayo ni muhimu kwake yeye, na yale ambayo sio muhimu kwake yeye anayaacha, na huko ndo kufaulu. Kwa sababu kufaulu ni kufanikisha yale mambo yako yakenda vizuri na yakawa zaidi ya vile unavyotaka wewe. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuambia sharti, kama wataka wewe mambo yako yaende vizuri, ufaulu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wattaqullaha la'allakum tuflihun, muogopeni Allah ili mpate kufaulu. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, wewe unachotakiwa ni kumwogopa Allah kwanza katika sababu zozote katika mambo yako. Kwanza hebu mweke Allah katika yani kuwa mcha Mungu. Jitahidi kuwa mcha Mungu ndugu yangu Muislamu au mtazamaji, na kuomba kuwa mcha Mungu, alafu utaona mafanikio yake. Ndugu yangu mtazamaji, katika faida za takwa, moja katika faida za takwa ambayo ni ya 17, takwa ndio njia ya ilmu. At-taqwa tariqul ilm. Takwa ndio njia ya kupata ilmu, ndio njia ya kupata maarifa, ndio njia ya kuwa na akili. Kama wewe ni msomaji, kama wewe ni mwanafunzi, kama wewe unasoma mahali kokote, chuoni, madrasa, shule, sekondari, chuo kikuu, wewe kama ni msomaji kisawasawa, kwanza muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya mambo yako wazi sana, utakuta vijana wengi walioshika dini vizuri kisawasawa, wanamuogopa Allah kisawasawa, unakuta wanafaulu vizuri sana hata katika masomo yao. Na kama ni mtu ni talibul ilmi, anasoma ilmu ya kisheria, anasoma dini vizuri, kwanza hasa ilmu ya dini ni ilmu inayotaka takwa sana. Mtu ambaye hana takwa haiji ilmu kwa mtu ambaye hana takwa. Kama kisa cha Imam Shafi alichosema kwamba amemshtakia ni shekhe wake kwamba hifadhi yake imekuwa mbaya sana mpaka ikafikia kwamba yeye hawezi kuhifadhi. Imamu wake, shekhe wake akamnasihi kwamba awe na takwa, kwa sababu ilmu ni nuru, wa nurullahi la yuhda lilasi. Ilmu ni nuru, na nuru ya Mwenyezi Mungu hapewi mtu ambaye ni asi. Kwa hiyo ukitaka ilmu ya kikweli kweli, kuwa na takwa ndugu yangu, kuwa na takwa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wattaqullaha wa yuallimukumullah, wattaqullaha wa yuallimukumullah, muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala na Allah atawafundisha, Allah atawapa ilmu, Allah atawaongezea ilmu, atawapa baraka katika ilmu zenu. Na kama wewe unasoma huna takwa, ilmu haina faida hiyo, haina maana ilmu yako, haina athari mbele ya watu, kwa sababu wewe umesoma lakini huna takwa. Kwa hiyo takwa inakuongezea wewe maarifa katika ilmu, na ni tofauti mtu mwenye takwa na asiyekuwa na takwa katika ilmu. Yule mwenye takwa basi anapata maarifa zaidi kuliko yule ambaye mtu ambaye hana takwa. Ndugu yangu mtazamaji, ukisoma historia za wanachuoni waliopita Utakuta kitu kilichowafanya wao wakapata ilmu kubwa ni takwa. Mtu amehifadhi Qur'ani, amehifadhi hadithi milioni. Mtu mmoja anahifadhi hadithi milioni na isnadi zake. Ukimletea hadithi anakuambia hii haikusihi, haikuja kwa njia hii, haikuja. Wale watu walikuwa ni wacha Mungu, ndugu yangu. Usione kwamba yalikuja hivi hivi yale mambo. Yale mambo watu walikuwa usiku wanaamka wanaswali, watu wajepusha na ghiba, hawasengenyi watu, watu yani walikuwa wana tabia zao nzuri, wanafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, vipindi vya swala haviwapiti. Leo wewe wataka kuwa na ilmu, alafu tabia zako chafu, mambo yako mabaya, unasengenya watu, huyu hafai, huyu yuko hivi, alafu wasema wewe utakuwa utapata ilmu. Ilmu utakayopata wewe si ilmu ya kheri, ni ilmu ambayo itakufikisha wewe pabaya, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wattaqullaha wa yuallimukumullah. Katika faida ambazo zinapatikana katika takwa, ndugu yangu mtazamaji, ya 18, katika faida ya 18 ni kuwa takwa ni vazi bora. Katika mavazi ambayo mtu atakayojipambe nayo ni takwa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watazawwadu fa inna khaira zadi taqwa, watazawwadu fa inna khaira zadi taqwa, chukueni zawadi, yani chukueni akiba, na akiba bora ni ya takwa. Takwa samani, katika faida ya 18 kwamba takwa ni zawadi bora. Takwa ni zawadi bora, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, yani ukitaka akiba wewe nzuri, salio lako zuri ambalo litakusaidia wewe ni takwa. Na katika faida ya 19 kwamba takwa ni khairul libas, takwa ni vazi bora sana. Mtu anatakiwa yani vazi lake liwe ni la takwa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walibasu taqwa khairun dhalika min ayati llah. Kwa hiyo vazi la takwa ndo vazi bora zaidi katika mavazi yote hapa duniani. Mtu atakiwa ajipambe na vazi la takwa. Na katika faida za takwa ya 20 ni mtu kwa mwisho wake ni mwema, anapata mwisho mwema. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wal aqibatu lilmuttaqin, wale wacha Mungu mwisho wao unakuwa mzuri, wanamalizikia vizuri katika dunia hii kwa sababu ya ucha Mungu wao. Kwa hiyo ukitaka mwisho wako uwe mwema, ndugu yangu mtazamaji, muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia vile vile katika faida za takwa ya 21 ni kuwa wewe utapata kuwa wewe ni walii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walii ni daraja kubwa ya kuwa wewe. Watu wengi wanajua walii labda ni hivi ni hivi. Walii ni ucha Mungu, ndugu yangu mtazamaji. Walii ni ucha Mungu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ala in awliyauhu illa almuttaqun, hakika wale wacha Mungu, wale marafiki wa Allah ni wale wacha Mungu. Ndugu yangu mtazamaji, unataka kuwa rafiki wa Allah, kuwa walii, basi ni kuwa wewe uwe ni mcha Mungu. Muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe ucha Mungu wa kikweli kweli, wa kisawasawa, ili tupate kuwa ni mawalii wake. Na inshallah tutakuja kuelezea sasa katika mambo mengine yanayofuata kuhusu takwa. Kwa kipindi hiki tunawaaga, tunawaambia kila la kheri, Allah wajalie kila la kheri. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.